Takumbuka kwamba mnamo tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2018 ilisambaa clip ya sauti au voice note ikianzia katika kundi la WhatsApp liloitwa Kanda ya Kaskazini na baadaye kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikihusisha mazungumzo ya wabunge wawili wa Chadema, Mheshimiwa Anthony Komu na Mheshimiwa Saidi Kubenea. Kamati kuu ya chama iliitishwa na ikafanya kikao chake jana, na katibu mkuu wa chama kwa niaba ya sekretarieti ya chama aliwasilisha taarifa kwa kamati kuu kama sehemu ya ajenda juu ya tuhuma za utovu wa nidhamu kwa waheshimiwa wabunge hawa wawili niliowataja. Kamati kuu ya chama kwa mujibu wa kanuni ya chama kifungu cha 6.52d iliwaita wabunge hawa wawili kuja kujieleza mbele ya kamati kuu ya chama juu ya tuhuma za utovu huo wa nidhamu uliotokana na sauti hizo ambazo zilisambaa, na walikiri mbele ya kamati kuu ya chama kwamba sauti zilizosikika ni sauti zao. Mosi, kamati kuu ya chama ikafikia uamuzi wa kuwapa onyo kali. Pili, kamati kuu ya chama ikafikia uamuzi wa kuwataka waandike barua ya kuomba radhi kwa chama na kwa watajwa kufuatia maneno yaliyozungumzwa kwenye ujumbe huu ambao umesambaa na kusambazwa. Tatu, kamati kuu ya chama ikafikia uamuzi wa kuwaweka kwenye kipindi cha uangalizi wa miezi 12 au mwaka mmoja. Kuweka kwenye kipindi cha uangalizi kwa kipindi cha miezi 12 au mwaka mmoja. Na nne, kamati kuu ya chama ikafikia uamuzi wa kuwavua nafasi zao zote za uongozi ndani ya chama na kubaki na nafasi ya uwakilishi wa wananchi kwa maana ya nafasi ya ubunge, kwa kuwavua nafasi zote za uongozi ndani ya chama. Kwa kuwa moja ya azimio la kamati kuu ni kuwataka waombe radhi kwa maandishi, lakini si tu kuwataka waombe radhi kwa maandishi, kuwataka vile vile waweze kujitokeza mbele ya umma kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari kuomba radhi kwa chama na kwa watajwa. Baada ya maelezo hayo ya utangulizi juu ya maamuzi ambayo yamefanywa kwa mujibu wa katiba ya chama, kanuni za chama, maadili ya chama, tutawapa wasaa wa kuomba radhi.
Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Kama ambavyo mmeelezwa kwamba kamati kuu ya chama chetu iliyokutana jana na sisi tukiwa sehemu ya tulioitwa kwenye kikao hicho, na kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ameeleza kwenye statement ambayo ni kauli ya kamati kuu, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya chama changu na wananchi wa Ubungo na Watanzania wengine wote kwa jumla, Nichukue nafasi hii kusema kwamba yaliyotokea siku hiyo ilikuwa ni bahati mbaya sana, na hatukuwa na nia ovu wala dhamira mbaya, na kwa msingi huo tunaomba radhi chama chetu, tunaomba radhi wa Tanzania wote, na tunaomba radhi kwa wote wengine walioumizwa na tukio lile.
Nichukue nafasi hii kwanza kukishukuru chama kwa jinsi ambavyo ilichukua jambo hili na kulipa uzito ambao umetufikisha leo kuwa na mkutano huu. La pili, kama naibu katibu mkuu bara alivyosema, kwa kufuatia yale maazimio ya kamati kuu, ninataka niseme na ieleweke vizuri kwamba chama ni kikubwa kuliko sisi wote, na sisi ni vyombo vya chama. Maana chama kina mikono yake. Sasa baada ya chombo cha kamati kuu kukaa na kutafakari yote ambayo yalitokea, kilielekeza kama ilivyosomwa kwenye maazimio. Na sisi kwa kutambua kwamba sisi ni vyombo vya chama, basi hayo maagizo tunayatekeleza kwa dhati na kwa moyo mmoja. Tumeshawasilisha barua saa zile ambazo tulitakiwa tuwasilishe ya kuomba radhi kwa yaliyotokea, na sasa tunachukua hatua ya pili kuomba radhi kwa chama chenyewe, wanachama wake, wa Tanzania na wapenzi wowote walioko mahali popote wanaotaka kuona kwamba tunaendelea katika ustawi ambao una wa mtengamano, na zaidi wale ambao walitajwa katika yale mazungumzo yetu ambayo kwa kweli yalikuwa ni mazungumzo ya faragha, lakini kutokana na teknolojia nafikiri ikanishinda, yakakuta kwamba yameshajiachia kama vile gari linavyoweza kukataa breki likaenda likasababisha ajali na ikawa ni kosa. Kwa hiyo ninamwomba sana radhi Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe kwa yale ambayo yanasikika kwenye ile klipu ya kimhusu. Namuomba sana radhi Meya Jacob Boniface wa Ubungo kwa yale ambayo yamesikika. Unajua mnavyokuwa kwenye faragha huwa mnajiachia achia tu. Sasa lakini anavyokwenda hadharani huwezi kusema si kosa eti kwa sababu breki zilikataa na huku umeua ama umevunja nyumba ya mtu. Kwa hiyo kwa hayo yaliyotokea, kwa kweli tunaomba radhi na tunataka tuanze ukurasa mpya bila kuwa na hivyo vigugumizi vigugumizi. Ndio maana nimeshukuru sana jinsi ambavyo jambo hili lilivyopangwa mpaka sasa tuko pamoja, na nafikiri tunatoka kama wote tukiwa ni washindi. Kwanza nianze na hilo la kusema kwamba ni kwa nini tunataka kumzuru Boni. Tulitoa maelezo marefu sana kwenye kamati kuu, na ndio maana tumefikia hapa ambapo nimesema hakuna shida kubwa ambayo ilionekana kama mlivyosikia maelezo na maazimio ya kamati kuu, kwa sababu swala la kuzuru ni swala la jinai na ni swala ambalo lisingepashwa kuishia hapa likoishia kama ingekuwa hivyo. Lakini niwape tu kwa kifupi sana kwamba kilichopelekea kuonekana kwamba tuna mpango wa kumzuru mtu yeyote ni kwa sababu hii klipu ilitoka kwa bahati mbaya, na kwa maana hiyo mazungumzo yote kwa ujumla yake hayakusikika mahali pengine. Kwa hiyo kinakuja kitu ambacho unavyosema kumtoa mtu alafu mtu anaamua kufanya tafsiri yoyote, kumtoa sadaka, kumuua, kufanya nini na vitu kama hivyo.
Lakini ukisikiliza maelezo mengine yote kama yangekuwa yamerekodiwa, hakuna kitu kama kumzuru mtu. Lakini linabaki kuwa kosa kumzungumza mtu ambaye hayupo kwenye mazungumzo yenu, na sasa inavyoingia kwenye public kama hivi, maana yake lazima kuwepo na mashaka. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho, na ndio maana nimetumia mfano wa kwamba wewe ukigonga, umegonga gari nyuma ya gari, umegonga gari lingine nyuma, na ikawa kweli breki ndio zimekatika, maana yake haiwezi kuwa hauwezi kukwepa kwamba ni kosa. Ni kosa, lakini ambalo limetokea katika mazingira hayo ambayo yamesababishwa na kukatika kwa breki. Kwa hiyo hilo ndilo la kwanza, kwamba sasa kuna ujasiri gani? Maana yake hili swala linakuwa redundant, halina majibu yake, ni hayo maelezo ya mwanzo kwamba hakuna dhamira yoyote ambayo ilikuwa na makusudio maalum ya kwenda kuzungumza. Na hapo sasa nakwenda kujibu ile swali la mheshimiwa hapa wa Clouds aliyesema mlikuwa walevi au namna gani. Kwa kweli tulikuwa tuko very sober na tulikuwa tunaendesha gari tukiwa tunazungumza, na kilicho provoke hayo mazungumzo ni, ndio maana nakwambia mngekuwa mmejua picha nzima ingekuwa kitu kingine. Ni hoja tu tuliyokutana nayo mahali fulani kwenye ubishi fulani ambayo ilikuwa ina, unajua huu mjadala unaendelea kuhusiana na hiki na kile, ndicho ambacho kilikuwa kinatufanya sasa sisi tuwe tuna discuss yale ambayo tulikutana na mtu mmoja akawa anatueleza, ndio yaliyotufikisha kwenye hicho kipande ambacho kimeingia kwenye hewa. Kwa hiyo tulikuwa tuko very sober, tulikuwa hatuko katika hali yoyote ya ulevi. Sasa hili lingine la kwamba tumekiri kwamba tunahujumiana, na lenyewe kwa kweli, kwa maelezo ya swali la kwanza, hakuna hujuma yoyote ambayo tulikuwa tumeipanga, kwa sababu ni mazungumzo tu ambayo tulikuwa nayo tu kwenye gari kutokana na provocation fulani ambayo tulikutana nayo mahali fulani, na kwa sababu kiliingia kipande kidogo kikawa ni kitu kina henya ambacho kinaacha maswali mengine mengi.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.